Story ya kwanza ambayo tunaanza nao leo inatoka kwa hitmaker wa ngoma ya Nairobi, namzungumzia Marioo, na of course ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. So jana kupitia page yake ya Instagram alishare nyumba ambayo anamjengea mama yake mzazi. So kupitia Newsbeat leo tumeweza kupiga naye story aweze kutuelezea kwa kifupi tu process za kuweza kujenga hiyo nyumba zimechukua muda gani, lakini pia ni mkwanja kiasi gani ambao umeondoka kwenye kuwekeza kwenye project hiyo hapo, na yes, na vitu kama hivyo, si unanielewa? So tuko na Marioo right now kwenye Newsbeat, anatuchana kuhusiana na mchongo mzima ambao umeweza kufanikisha hichi ambacho amekiweza kufanya kwa bi mkubwa.
Ni process, alafu kujenga unajua ni process, lakini kwa haraka haraka inaweza ikawa imechukua zaidi ya miaka 2. Of course nilikuwa na hiyo ndoto ya kufanya hivyo, lakini Mungu aliponiwezesha sasa kuweza kufanya hiko kitu, nafikiri sasa hivi zaidi ya miaka 2 ndo nimeanza kutengeneza hiyo nyumba. Ni kazi tu zote ambazo nimekuwa nikizifanya, shows na yani kimsingi ni mimi mwenyewe mishemishe zangu zote nazozifanya kimziki, sijui kwa brand ambassador sehemu fulani na nini na nini, kazi nazozifanya, hii song nazozitoa streaming na nini, kwa ndo nimetoa kiasi, nimefanya hiyo kitu kwa ajili ya bi mkubwa.
Congratulations buddy.
Shaelewa, of course, yeah.
Hiyo ni moja kati ya hatua kubwa sana.
Hatua kubwa sana.
That's a big one right there.
Yeah. Yeah, unajua mzazi alikuwepo pale akiona unapambana, unahangaika, unajua ile toka ile ana hustle.
Mm.
Na kama unakumbuka tulishawahi kuzungumza na mama yake na Marioo kupitia cha kijani hapa kwenye The Switch.
Unakumbuka hustle ile?
Akazungumza vitu vingi sana kwamba alikuwa amempeleka garage, kitu ambacho kuhusiana na muziki familia ni kama walikuwa bado hawaelewi na nini, sijui mjomba wake alimpa kitu fulani, story fulani hivi ambayo inaonyesha maisha fulani hivi ya kuhustle.
Si kitoto. Yaani bi mkubwa naye yupo kwenye mapambano.
Yes.
Mm.
Si unanielewa?
Ukisoma hata caption ile ambayo alikuwa ameandika Instagram, like kutoka kuishi kwenye nyumba ambayo alikuwa analipa kodi 15,000 and right now amefanikiwa kumjengea mama yake nyumba.
Yeah.
Ni baraka ambazo wengi, wengi wetu tunaziota, sijui unaelewa, na kuzitamani.
Tunazitamani, yeah, of course.
One day you do something for your parents ambayo itakufanya uwe happy all your life, you know?
Oh yeah.
The Switch.